أما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: رسالة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى كسرى عظيم فارس. نعم، سنعيش مع السيرة في هذا اليوم المبارك إن شاء الله. Ndugu Waislam, anwani ya khutba yetu ya leo, tutaishi na sira na historia, na leo hii tutatazama na kuangalia ujumbe na barua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoituma kwa mfalme Kisra, mfalme wa Fursi. Ikhwata al-Islami wal-Iman, fi awakhir as-sanati as-sadisati lilhijra حين رجع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من صلح الحديبية، عزم صلى الله عليه وسلم أن يبعث رسائل إلى بعض الملوك. Katika mwaka wa sita, mwishoni mwa mwaka wa sita wa Hijra, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliporudi katika sulhul Hudaybiyah, aliazimia na akafikiria kuandika barua mbalimbali kwa wafalme mbalimbali wa Kiarabu na wasiokuwa wa Kiarabu. Faqila lahu innal muluka la yastaqbiluna rasail illa wa alaiha khatam. Akaambiwa ya kuwa wafalme wana tabia, hawako tayari kusoma wala kupokea barua isiyokuwa na muhuri. Fattakhadha sallallahu alayhi wasallama khataman min fidda maktubun fihi Muhammadun Rasulullah, kama jaa dhalika fi ar-Rahiq al-Makhtum. Imekuja katika kitabu cha sira kinachoitwa Ar-Rahiq al-Makhtum na sira ya Ibn Hisham na Al-Bidaya wan-Nihaya ya Al-Imamu Al-Hafidh Ibn Kathir, ya kuwa Bwana Mtume haraka kabisa akachongesha muhuri ambao ndani yake kulikuwa na maneno matatu: Muhammad Rasulu Allah, yani Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Ndio muhuri wake. Maneno yaliyochongeshwa ndani yake yalikuwa ni Muhammad Rasulullah. Fabaatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam risalatan ila an-Najashi fi al-Habasha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuma barua kwa mfalme wa Ethiopia Bwana Najashi, na akampa sahaba anayeitwa Amru ibn Umayya. Fakana raddu an-Najashi raddan jamila. Mfalme wa Ethiopia haraka kabisa akapokea barua ya Bwana Mtume ambayo ndani yake anamuita na kumlingania kuja katika Uislamu. Hakuwa mbishi, alikuwa mcha Mungu, alikuwa ameshikamana na kitabu cha Allah al-Injil. Akapokea barua ya Bwana Mtume na kutokwa na machozi, akarejesha kwa majibu mazuri, na ndani ya barua ile akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fabaatha sallallahu alayhi wasallam kadhalika ila maliki Misra al-Muqawqis. Barua nyingine ameituma kwa mfalme wa Misri aliyekuwa akiitwa Al-Muqawqis, na barua hiyo alimpa Hatib ibn Abi Balta'a. Bwana yule akakataa Uislamu, lakini akakubaliana na kutozwa fidia. Bwana Mtume alimwambia Uislamu haulazimishi kuingia katika Uislamu. Ukikataa basi tunakupiga faini, lazima uipe serikali ya Muhammad chochote kwa mwaka au kwa mwezi, ni kodi fulani. Akawa tayari kwa kodi, lakini Uislamu akakataa, na akamtumia Bwana Mtume zawadi mbili. Miongoni mwa zawadi hizo mjakazi wake aliyekuwa anaitwa Mariatul Qubtiyya, ambaye hatimaye baadaye akawa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akamzalia mtoto wake Ibrahim. Ama barua ya nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam ba'atha risalatan ukhra ila maliki Uman. Barua ya nne aliituma kwa mfalme wa Uman na akampa sahaba anaitwa Amru ibn al-As. Barua ya tano aliituma kwa mfalme wa Roma ambaye anaitwa Kaisar, na alimpa sahaba anayeitwa Dihya ibn Khalifa. Amma risala sadisa ba'athaha sayyidu sadati wa qaidu alqadati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila adhimi Faris, ila Kisra. Barua ya mwisho kabisa miongoni mwa barua nyingi alizotuma, alielekeza moja kwa moja kwenda Ufurusi kuelekea kwa mfalme Kisra. Barua hiyo alimpa Abdullah ibn Hudhafa as-Sahamiyu, tilmidhun min talamidhi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rajulun tarabba inda Muhammad, takharraja fi jami'atin min jami'ati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Hudhafa ndio aliyopewa barua ya bwana Kisra, barua ya kimataifa kutoka kwa kiongozi wa umma, raisi wa manabii na mitume Muhammad. Abdullah ibn Hudhafa akaaga ndugu zake, yadhhabu ila rihla la yadri sayaudu au la, anakwenda katika msafara, anapeleka barua ya bwana Mtume, hajui kama atarudi au hatorudi. Waladha walamar annahu la ya'rifu lughatahum, na kinachomtia hofu zaidi lugha ya mabwana wale haelewi, lakini akaamua kwenda kutii amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fataalau ma'i alana ayuha almuslimun linasma'a walinara risalata nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ila Kisra adhimi Faris. Innaha kanat risala alamiya, ilikuwa ni risala, barua ya kimataifa, barua iliyokuwa straight, isiyokuwa na kona kona, maneno mafupi kabisa yenye mazito ya hali ya juu ndani yake. Fanabiyu sallallahu alayhi wasallama badaa fi risalatihi bismillahir rahmanir rahim. Mwanzo wa barua yake aliandika bismillahir rahmanir rahim. Ndivyo Muislamu popote pale alipo anatakiwa anapoandika ujumbe aanze kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mtume ametufundisha jambo lolote ambalo halikuanzwa ndani yake na bismillahi, hilo halina mwisho bali halina baraka ndani yake. Min Muhammadin Rasulillah, barua inasema kutoka kwa Muhammad mtume wa Mungu, ila Kisra adhimi Faris. Hakadha kana nabiyuna yahtarimu nnas, mtume wetu hivi ndivyo alivyokuwa na heshima na akiwaheshimu hata wasiokuwa Waislamu. Kutoka kwa Muhammad mtume wa Mungu kuelekea kwa mtukufu au mheshimiwa Kisra mfalme wa Fursi. Kampa heshima yake, kamwita kwa jina la mheshimiwa na mtukufu.
Hivi ndivyo alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Walidhalika istataa nabiyuna kasba nnas, na ndio maana mtume wetu ameweza kuchuma watu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika. Kutokana na rahma alizokuteremshia Mola wako we Muhammad, ndio maana ukawa laini kwa wanadamu wote. Allah anamwambia hivyo. Laiti ungelikuwa una roho mbaya, mwenye moyo mgumu, mwenye maneno yasiyokuwa na heshima ndani yake, hakika usingekuta wakikuzunguka mara kwa mara hawa wanafunzi wako. Baada ya kuandika maneno hayo akasema, salamun ala man ittabaa alhuda. Chukua mazingatio, hakusema salamu alaika, hakutaka kumshushia rahma za Allah wakati yeye bado yuko mbali na rahma za Allah. Kasema salamun ala man ittabaa alhuda, rahma na amani za Allah zimteremkie yoyote aliye tayari kufata uongofu. Baada ya salamu akasema amma ba'du, salamun ala man ittabaa alhuda wa amana billahi wahdahu la sharika lah. Rahma na amani zimteremkie kwa yule atakayekuwa tayari kuwa kufata uongofu wa Allah na akamwamini Mungu mmoja. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amana billahi wa rasulih, na akamwamini Allah na mtume wake. Wa shahida an la ilaha illa Allah, na akakiri ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu la sharika lah, yuko peke yake na hana mshirika katika ufalme wake. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na Muhammad ni mtume wake na ni mja wake. Wa ad'uka bidiayati lislam. Baada ya maneno haya akamwambia hivi sasa nakuita kwa wito wa Uislamu na kulingania kuja katika Uislamu. Fa inni rasulullahi ila nnasi kafa, tambua ya kuwa mimi ni mtume wa Allah kwa walimwengu mzima. Liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, nimetumwa kuja kuwaonya wale waliokuwa hai. Baada ya maneno mafupi haya akamwambia aslim taslim, haraka kabisa Bwana Kisra na kutaka usilimu, uingie ndani ya Uislamu ili upate kusalimika na wewe. Fa in abaita, ukikataa kusilimu wewe, fa inna ithma almajusi alaika, elewa ya kuwa madhambi ya wamajusi wote, raia wako wote, madhambi yao utabebeshwa wewe duniani hadi akhera. Barua ni fupi na imeeleweka na imeandikwa na kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Thumma a'taha liAbdillah ibn Hudhafata as-Sahmi, kisha Abdullah ibn Hudhafa akakabidhiwa, akapewa wasia ya kuwa usithubutu barua yangu kumpa yeyote isipokuwa Kisra kwa mkono wake, kama ambavyo nimekukabidhi mimi mwenyewe kwa mkono wangu, utoke katika mkono wangu na uende ukatue katika mkono wa Kisra. Abdullah ibn Hudhafa anavaa mavazi yake ya kichovu, mavazi yenye kiraka ndani yake, mavazi yaliyopitwa na wakati, lakini hishma inaonyesha katika uso wake na utukufu. Abdullah ibn Hudhafata alana yasilu ila qasri Kisra. Abdullah ibn Hudhafa hivi sasa anafika katika ikulu ya bwana Kisra, mfalme wa Fursi. Alipopata taarifa bwana Kisra ya kuwa una ujumbe kutoka kwa Muhammad, Alifanya maandalizi kupokea ujumbe ule na kujaribu kuwaita baadhi ya viongozi wake, na ukumbi ukaandaliwa. Anaangaliwa huyu aliyetumwa ni nani, kavaa suti yenye gharama ya kiasi gani, tai yake ya shingoni ya kujikaba ikoje, ndefu sana au fupi, viatu vyake alinunua Livingstone au Samora au Lumumba. Cha ajabu, anaonekana ni mtu basit, mtu wa kawaida. Huwezi amini kama Muhammad amemteua yule. Ukikutana naye kwa mavazi aliyovaa waweza kumdhania pengine hayuko sawasawa kwa akili yake, kutokana na shida alizokuwa nazo, hakuwa na nguo nzuri. Alipofika, i'taradhahu ba'du alharas, baadhi ya walinzi mabodyguard wakajipendekeza, wakataka kupokea ile barua kwa mikono yao waipeleke kwa heshima na taadhima wenyewe kwa bwana Kisra, akiwa amekalia kiti ambacho dhahabu iliyozunguka na thamani yake waweza kulisha Makka na Madina miaka kadhaa. Lakini Abdullah ibn Hudhafa aba, Abdullah ibn Hudhafa akakataa katu katu, akasema innama amarani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an adfa'ahu ilayka yadan biyadin. Anasema barua hii leo sitomkabidhi yeyote isipokuwa wewe Mheshimiwa Kisra. Mtume wangu ameniamrisha nikukabidhi kwa mkono wake, wa ana la a'si li amri rasulillah, nami siko tayari kuasi amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faamara Kisra harasahu an yatrukuhu, Kisra akaamrisha walinzi wake wamwacheni, utrukuhu yadnu minni, mwacheni anisogelee. Abdullah ibn Hudhafa anakwenda kupanda katika jukwaa na kukaribia kiti cha thamani cha bwana Kisra, hatimaye anamkabidhi kwa mkono kwa mkono. Fastadaa Kisra katiban arabiyan, bwana Kisra kwa sababu ni Mfursi, hajui lugha ya Kiarabu, ana mwandishi wake anayomwandikia barua za Kiarabu na kumsomea barua za Kiarabu. Akamwita akamwambia, njoo unisomee barua kutoka kwa Muhammad. Mwenyewe anamwita mfalme wa Kiarabu. Naam, Muhammad alikuwa ni mfalme na zaidi ya mfalme. Bwana Kisra alipofunguliwa barua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, barua ikaandikwa bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillahi ila Kisra adhimi Faris, kutoka kwa Muhammad mtume wa Allah kuelekea kwa Kisra muheshimiwa wa Fursi. Salamun ala man ittabaa alhuda, rahma na amani zimshukie yule aliyefuata uongofu. Fama an samia Kisra hadhihi alkalimat almujazat albasita illa wayashtailu naru alghadabi fi sadrihi ويتغير لون وجهه لماذا بدأ محمد باسمه قبل اسمه. Angalia upumbavu wa bwana Kisra. Barua ndo kwanza inatoa salamu, inaonyesha imetoka kwa nani. Hapo hapo Kisra alichenji, macho yalibadilika kama vile aliyevuta bangi, uso ukawa mwekundu, anatetemeka kwa hasira, kifua chake kinakaribia kupasuka kwa joto la hasira. Vipi? Anasema, katamka maneno mazito sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Maryam anasema kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adhabi madda. Allah anaandika yote yanayosemwa. Isma' ma'i ayuha almuslim, madha qala Kisra? Qal abdun haqirun min ra'iyati yaktubu ismahu qabla ismi.
Kitu gani kilichomkasirisha Bwana Kisra? Anasema mtumwa, yani Mtume Muhammad mtumwa, mtumwa tena aliyedhalili katika raia wangu. Bwana Kisra alitawala ulimwengu mpaka akawa anaitwa Mungu, Malikul Muluk walikuwa wanamuita. Anasema mjakazi dhalili Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena ni katika raia wangu, anathubutu kuniandikia barua na kutanguliza jina lake kabla ya jina langu mimi. Hicho ndo kilichomkasirisha, kwa sababu kazoea kufagiliwa, kwa sababu kazoea kuabudiwa, kwa sababu hajui ya kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamfagilia mmoja tu na kumwogopa, ambaye ni Allah jalla fi ulah. Walam yataakkad Kisra ma fi dakhili risala, hakutaka tena kujua yaliyomo ndani ya barua ile, kasema stop hapo hapo. Fa akhadha risalata min yadi qari'iha, akampora ile barua yule msomaji wake. Fabadaa Kisra yumazziqu risalata nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa huwa yaqulu kaifa yaktubu li bihadha wa huwa abdi. Akaanza kuchana barua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya ukumbi wake, huku anatetemeka na anasema, vipi anathubutu kuniandikia barua kama hii wakati huyu Muhammad ni mtumwa tu kwangu mimi. Thumma amara biikhraji Abdullah ibn Hudhafa, kisha akatoa amri akasema, huyu aliyeleta barua sitaki kumwona mbele ya macho yangu, pelekeni huko. Abdullah ibn Hudhafa ukhidh, alichukuliwa na akatoka nje. La yadri ma Allahu fa'ilun bih, hajui Allah amemwandikia nini. Walakinahu la yubali liannahu balagha risalata nabiyihi Muhammad. Anasema liwale na liwe, madama nimeshafikisha barua ya Mtume Muhammad siogope chochote. Kizito ni kwamba barua ya Mtume sikuifikisha, lakini madama nimeifikisha, Kisra afanye atakalo. Walighafilika naye. Abdullah ibn Hudhafa akatafuta njia ya kuchomoka, akakimbia, faharab, katimua mbio na farasi wake. Falahiqu bih, wakamtafuta, falam yajiduh, wameshindwa kumpata. Kisra anatoa amri, anasema mleteni huyo aliyeleta barua. Falamma sakata alghadabu an Kisra, hasira zilipopungua akasema mleteni sasa mjumbe aliyeniletea barua. Ikiwa barua imechanwa hivyo, huyo mjumbe leo sijui itakuwaje. Lakini wakamwambia, ya sayyidana, ewe bwana wetu, hakika tumemkosa na hatimaye ameshakimbia siku nyingi. Abdullah ibn Hudhafa alana yasilu ila asimati al-imani madinati al-munawwara. Abdullah ibn Hudhafa hivi sasa anarudi katika mji wake, mji mkuu wa imani, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Al-Madina allati qala anha nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, man istata'a an yamuta fil madinati falyaf'al fa inni shahidan wa shafi'an liman mata fiha. Mtume anasema na anayeweza kuishi katika mji wangu wa Madina mpaka umauti ukamfikia na ajitahidi. Mji wangu una mitihani, una maradhi aina nyingi, una joto iliyo kali. Kuvumilia ndani ya Madina hutaka subira. Atakaifanya subira akaishi katika mji wa Madina, umauti ukamfikia, mimi siku ya Kiyama nitasimama kama shahidi na mtetezi juu yake. Yasilu ila almadina wa idha bihuwa yaltaqi biraisi al-anbiyai wal mursalina Muhammad. Hivi sasa Abdullah ibn Hudhafa anakutana na raisi wa mitume na manabii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa yukhbiruhu bima hadath, na akaanza kumwambia yale yaliyotokea.
Na akaanza kumwambia, ewe Mtume, barua yako imedhalilishwa, haikusomwa mpaka mwisho. Kisra kweli ni jeuri, amechana barua yako ewe Mtume Muhammad. Famadha qala an-nabii wa madha faala an-nabii? Bwana Mtume aliposikia barua yake ilichanwa, nini alifanya? Kipi kilichotokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم وإياي مرارا وتكرارا بتقوى الله جل في علاه، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake ndani ya nyumba yake sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. Madha faala nabiyuna Muhammad? Mtume Muhammad alifanya nini? Mtume hakuwa mwenye jazba, Mtume hakuwa mkorofi. Madha faala nabii? Bal daa alayhi. Hivi sasa Mtume anaomba dua baya juu ya Kisra kwa kudhalilisha ujumbe wake na kuchana barua yake. Nini alisema? Neno dogo sana lenye maana kubwa. Madha qal? Qala mazzaqa Allahu mulkah, mazzaqa Allahu mulkahu. Anasema kama alivyothubutu kuchana barua yangu, nami ninamwomba Allah auchanilie mbali ufalme wake. Dua anaomba nani? Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na dua ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam haina kizuizi, ndugu zangu. Allah auchanilie mbali ufalme wake. Muda haukuwa mrefu ndugu zangu, ndani ya miezi michache ndugu zangu, dua ya Mtume Muhammad inapasua anga zote za mbingu. Hatimaye mwaka ule ule ufalme wa Kisra umechaniliwa mbali, tena katika kifo cha kidhalili kabisa. Kipi kilichotokea? Kisra baada ya kuona Abdullah ibn Hudhafa kakimbia, akaitisha kikao cha dharura, akaandika barua, kataba risalatan Kisra ila naibihi fil Yaman. Kaandika barua mfalme Kisra kwa naibu wake aliyopo nchini Yemen, ambaye alikuwa anaitwa Badhan au Badhana. Ya'muruhu fi hadhihi risala an yab'atha rajulaini jaldaini ila alhijaz liyaqbidu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisra walikuwa wakimuita Mungu, walikuwa wakimuita mfalme wa wafalme. Anaandika barua kali kuelekea nchini Yemen ambayo ilikuwa bado iko chini yake, kwa naibu wake Badhana, anamwambia haraka kabisa, barua yangu ikisha kufikia, chagua wanaume wawili majemedali wenye nguvu, makomando, chagua wawili waende katika nchi ya Hijaz nchini Saudi Arabia, katika mji wa Madina, wakamkamate huyo kijana wa Kiarabu anayedanganya watu huko na anasema yeye ni mtume wa Mungu Muhammad. Badhan hakuwa na amri ya kuasi au uwezo wa kuasi amri ya bwana wake. Kachagua vijana wawili makomando, hatimaye wakaanza safari mpaka walipofika katika nchi au katika mji wa Madina. Wa idha birrajulaini yaltaqiyani biqaidi alqadati wa sayyidi sadati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vijana wawili wamefika, wanakutana na Mtume Muhammad uso kwa macho. Kipi kilichotokea? Wana uwezo kumpiga pingu? La.
Mtume mwenyewe yuko fiti, Umar yuko pembeni, masahaba wamemzunguka, lakini wamekuwa ni mahodari, hawakuwa wenye kuasi amri za mabwana zao. Haraka kabisa wakamwambia, ya Muhammad, inna malika almuluki Kisra Shahin Shah. Nickname yake walikuwa wakimuita Shahin Shah. Hakika mfalme wa wafalme Kisra kataba ila malikina fil Yaman an nati bika ilayhi. Kisra katuma barua kwa mfalme wetu wa Yemen ya kuwa sisi tutume tukukamate wewe tukupeleke kwa Kisra. Muhammad, kwa faida yako, Muhammad, kwa usalama wako, anta taarifu Kisra, wewe unamjua Kisra, innahu yastati'u fi ihlakika wa ihlaki qaumika. Kisra ana uwezo wa kukuangamiza wewe na akaangamiza kabila yako na umma wako kwa ujumla, na hatimaye mtabaki kama historia. Tunakuhusia acha ubishi kijana, tunakuhusia kijana, acha Muhammad. Kisra anatisha kama vile wanamtakia kumbembeleza aende, wanamhurumia. Madha faala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam? Kila wakimwambia kitu fakana yabtasim sallallahu alayhi wasallam. Kila wakimwambia neno la mkwara yeye anacheka tu. Vijana wakaona Muhammad kumbe ni mjeuri. Fabadau au fabadaa yuhaddidani Rasulallah, wakaanza sasa kumtisha Mtume, wakaanza kumwambia kwa nguvu, tutakuburuza, twende haraka kabisa kwa Kisra. Atadruna man yuhaddidun? Wanamjua ndugu Waislam nani ambaye wanamtishia amani? Arrajulu alladhi qala Allahu lahu fi alquran ya ayuha arrasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Wanamtisha na kumchimbia mikwara. Kiumbe aliambiwa ndani ya Qur'ani, fikisha ujumbe wangu bila ya hofu na Allah atakukinga na watu. Muhammad alishapewa ulinzi bwana, hakuna anayemweza. Na ndio maana yule mwanamke wa Kiyahudi alipomchimbia sumu katika ubavu wa nyama ya mbuzi hakuweza kufa, lakini masahaba zake walidondoka pale pale. Ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala uko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammadun alladhi qala Allahu anhu idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan limadha inna Allaha ma'ana. Muhammad ndiye ambaye alikuwa anamtuliza mwanafunzi wake Abu Bakar katika pango la Thawr, gharu Thawr, wakati kina Abu Jahal wameizunguka pango na wanathubutu au kukaribia kuona, alikuwa akimtuliza Abu Bakar, anamwambia usiwe na huzna wala hofu, hakika ya Allah yuko pamoja na sisi. Allah alikuwa pamoja na Muhammad bwana. Waman kana ma'a Allah kana Allahu ma'ah, yoyote ambaye yuko pamoja na Allah na Allah naye yuko pamoja naye. Muhammad ndiyo aliyoambiwa katika suratu Al-Hijri, inna kafainaka almustahziin, hakika sisi Muhammad tunatosha, tutawashughulikia mmoja mmoja wote wanaokufanyia, wanaokucheza shere na kukufanyia istihzai wewe na ujumbe ambao umekuja nao. Katika suratu Tauba Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yu'dhuna rasulallahi lahum adhabun alim, na hakika wale wanaomuudhi kwa namna moja au nyingine mtume wa Allah Muhammad, hakika hao wana adhabu kali kabisa. Famadha faala an-nabii ba'da hadha at-tahdid, baada ya kuchimbiwa mikwala hizo na kutishwa na kutishiwa amani, nini mtume amesema? النبي صلى الله عليه وسلم قال لهما ارجعا إلى رحالكما وأتيا غدا. Kawaambia nyinyi ni watoto wadogo sana, hebu nendeni mlikofikia kwenye mahema yenu, kapumzikeni, rudini kesho nitakupeni jibu. Allahu akbar. Wa fi sabahi, na mapema mno asubuhi, vijana wale wanagonga hodi katika nyumba ya Mtume Muhammad, hal a'dadta nafsaka lisafari ma'ana, Umeshakuwa tayari kusafiri na sisi kwenda kwa Mungu wa waungu, mfalme wa wafalme, Bwana Kisra? Famadha qala an-nabii Allah, madha qala al-habib, nini Mtume alisema? Qala lahuma lan talqa ya Kisra ba'da al-yawm. Allahu akbar. Akawaambia, kwa taarifa yenu, kuanzia leo hamtokutana tena na Kisra. Kisra tayari ni chakula cha wadudu kaburini, amezikwa. Kutila fi yaumi kadha wa fi lailati kadha, ameuawa siku fulani, tarehe fulani, na mtoto wake fulani, na ndani ya mwaka huu. Jibril anateremka baada ya kuchana barua ya Mtume, masiku yakawa ni machache, Kisra anakufa. Vijana hawajui kwamba Kisra kashauawa na mtoto wake Shirawaihi. Fandahasha rajulan, vijana wakashtuka, waihaka madha taqul, vipi wewe? Maana walikuwa wanamchukulia Mungu kweli, unasema nini? Mungu wa waungu kafa? Hakika unajichochea wewe Muhammad, umekwisha. Mtume anasema nimeshakwambieni hamtokutana na Kisra baada ya leo. Habari za Kisra mzisahau. Kisra amekufa siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne. Mtume anawapasha siku ya Jumanne tarehe 10 katika mwezi wa Jumadul Ula ndani ya mwaka huu, na ameuawa na mtoto wake Shirawaihi. Mpaka saa, dakika, siku, tarehe, mwaka, Bwana Mtume anaeleza sallallahu alayhi wasallam. Vijana wamechanganyikiwa kusikia habari kama hizo, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaktubu ma taqul limalikina Badhan, uko tayari haya unayosema tuyaandike, tuyaache katika kumbukumbu, tumpelekee Badhan? Mtume kasema uktuba, andikeni hivyo hivyo kama Kisra kashakufa siku fulani, tarehe fulani, kauawa na mtoto wake fulani. Kamwambie bwana wako aliyobaki Yemen ya kuwa, na mkamwambie ya kuwa, waqula lahu, namwambieni inna dini hadha sayablughu ma balagha mulku Kisra. Nendeni mkamwambie Badhana mfalme wenu aliyebaki, Muhammad anasema hivi, hii dini yangu itapasua anga, itafika mpaka katika pale ulipofika ufalme wa Kisra. Wajaa hadithun sahihun fi musnad al-Imam Ahmad wa للإمام الحاكم في المستدرك أن نبينا صلى الله عليه وسلم قال في رواية إن hadha ad-din sayablughu ma balagha al-layl wan-nahar. Katika riwaya nyingine aliyoipokea al-Imamu Ahmad na Al-Hakim katika Mustadrak yake na Al-Imamu Al-Baihaqi, Mtume anatabiri anasema, hii dini yangu ya Uislamu, hii dini yetu ya Uislamu itafika kila pahala ambapo usiku na mchana unafika. Sehemu gani ambapo usiku haufiki au mchana haufiki? Naangalia hivi leo mpaka Wamasai wanamtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wa Badhana wanaondoka na ujumbe ambao ndani yake unaonyesha masikitiko ya hali ya juu na utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akawaambia, mimi sitakuandikieni barua mumpelekee Badhana, lakini nakupeni ujumbe wa maneno. Kamwambieni mfalme wenu wa Yemen, bwana wake ameshauawa na Mola wangu. Inna rabbi qatala rabbaka, hakika Mola wangu ameshamua Mola wako uliokuwa ukimfagilia Kisra, na yupo kaburini, na mkongoto anauanza leo mpaka kiyama unasimama. Na umfahamishe bwana Badhan, mwambie Muhammad anakwambieni kwa usalama wako, na wewe in aslamta a'taituka ma tahta yadayka wa malaktuka ala qaumika. Muhammad anakwambia na wewe ukikubali kusilimu, kulikubali mimi kama Mola, kama ni mtume wa Allah, na ukamkubali Mola, basi Muhammad anakuahidi sitokunyang'anya ufalme wako. Tatizo lilikuwa kwamba nikisha silimu Muhammad kashakuwa juu yangu, hata unyekiti sitopewa. Ndio tatizo la wakubwa. Kipi kilichotokea? Akamwambia ninamwahidi akisilimu ataendelea kuwa mfalme wa Yemen.
Na nitaendelea kumpa uongozi juu ya watu wake. Ujumbe unakwenda kwa Badhan. Vijana wawili wanarudi kwa Badhan, wanampa habari na yaliyotokea bila ya kurudi na Muhammad. Haukuwepo na simu za mkononi ndugu zangu. Ingelikuwa leo dakika zile zile taarifa unayo, kashakufa na nini, wenzako washakwambia. Lakini ni mbali, Fursi uko maeneo ya Iran, Yemen, Saudi Arabia, masiku miezi watu wanatembea kwa ngamia au kwa farasi. Kwa taarifa si rahisi kupata, lakini Muhammad Express ameshaletewa kutoka mbinguni. Wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haongei kutokana na matamanio ya nafsi yake, yote anayoyasema ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walipofika kwa Badhan wakamweleza haya yaliyotokea na kumwambia hakika ya Muhammad amekuja na maajabu na anasema kadha na kadha na kadha. Akasema yule Badhan, sanandhuru fi amri, itabidi tuchunguze maneno ya Muhammad. Fa in kana ma qalahu haqqan, ikiwa haya anayosema Muhammad ni sahihi, amantu bihi annahu nabiyyun min rabbil alamin, nami nitakubali Muhammad ni mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama makatha Badhan ghayra ba'idin illa wayastalimu risalatan min Shirawayhi ibn Kisra ya'muruhu biha bilbay'ati lahu wa yukhbiruhu annahu qatala abahu intiqaman liqaumihi. Muda haukupita ndugu zangu, Bwana Badhan anapokea barua kutoka makao makuu Fursi, sio tena kwa Kisra. Kisra tayari anagombaniwa na wadudu kaburini. Mtoto wa Kisra aliyekalia kile kiti anaandika barua ya amri kwa Badhan, anamwambia kama ambavyo ulivyokubali kumtii baba yangu na ukawa msaidizi wake nchini Yemen, haraka kabisa nami unikubali. Baba tayari amekufa siku fulani tarehe fulani, na aliyemuua ni mimi mwenyewe, kwa sababu alizidi sana dhulma. Nimefanya hayo kwa ajili ya kuokoa watu wangu. Badhan, kipi kilichofanyika? Aslam, naam, nataka bishahadatain, akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tayari Shirawaihi kashakosa mtu, kwa sababu kashasilimu, haiko naye tena, yuko na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakadha kana ayuha almuslim, hivi ndivyo ilivyokuwa ndugu Muislam. Usichukulie kama kisa au kiburudisho au burdani fulani. Ndani ya kisa hichi kuna ndani yake ibar, mazingatio ya hali ya juu. Allah anasema inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha, hakika katika haya kuna mazingatio makubwa kabisa kwa wale ambao wana sifa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, nilimwahidi Imam, maana ni kweli siku nyingi nimekosekana katika mimbari ya msikiti huu wa Mtambani, takriban mwaka unafika, na ndugu yangu huwa ananihesabia siku hadi siku, bwana mwezi wa 7 huu wa 8 hujaonekana. Na ahidi Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha sote, mimi pamoja na nyinyi, nitarudi tena katika mimbari hii Ijumaa ijayo, tuendelee na sira ya Bwana Mtume, na Ijumaa ijayo tutazungumzia barua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa mfalme Kaisar, mfalme wa Roma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم قد كثر الأعداء فنجنا، اللهم قد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.